La mwisho ambalo nilipenda kulizungumza ni tahadhari kwa umma mzima. Hapa Tabora kwetu kimekuwa ni kituo maarufu cha kutafutia pesa za kuombea dua. Sijui kama hii lugha mnanielewa vizuri. Hii Tabora yetu kimekuwa ni kituo, yani ni katika mikoa ina pesa za dua. Sasa hebu tuzindukeni jamani. Hivi wewe una matatizo ya kuombewa dua, halafu wewe huyo huyo unaambiwa dua ya safari hii ina ng'ombe na kondoo 7. Hivi hujagundua kama hiyo sio dua bado wewe? Dua na kondoo 7 na ng'ombe, hii dua yaje hii? Dua gani hiyo unaenda kuomba wewe? Mwaka jana au juzi walikuja na dua ya ng'ombe kabla ya kondoo, na baada ya ngamia walikuja na ng'ombe, wakapita wakatangaza, na wale mlokwenda mnajua wenyewe. Nisaidie kama hii ni akili ya kisawasawa. Wewe unachukua shilingi 10,000 yako unaenda kunuia kwenye ng'ombe. Hivi ng'ombe aweza kutokea matatizo yako kweli? Unaweka nia yako kwenye ng'ombe. Hivi hii ndio dini kweli? Mola wako anakaa kwenye ng'ombe? Allah anayetakiwa kutatulia matatizo yuko kwenye ng'ombe? Ndio naulize swali mnijibu nyie. Hayupo kwenye ng'ombe. Umfuata nini wewe kwenye ng'ombe pale? Alafu wakati huo huo ukipita pale Makokola ukamkuta mwenzako kapiga magoti kwenye sanamu, wamshangaa. Angalia mtu mzima ana akili timamu, eti amekaa kwenye sanamu anaomba matatizo yake. Wewe mbona umeenda kwenye ng'ombe? Hamjaelewa bado. Hii kidogo ina shida hii kwa sababu inagusa mambo ya watu. Ha? Sasa huu ni wizi. Jambo la kwanza ni wizi. Jambo la pili ni kuwaingiza watu kwenye ushirikina bila kujijua. Allah amesema uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Au ameambia niombeni mchinje ng'ombe nitawajibu, mmeambiwa hivyo? Niombeni mchinje kondoo nitawajibu, mmeambiwa hivyo? Nyewe mlipata kusikia siku gani mtume kaomba dua akachinja kondoo? Lini mliwahi kusikia mtume kaomba dua akachinja ng'ombe? Lini mliwahi kusikia? Kuchinja ng'ombe utoe sadaka ni jambo lingine la kutoa sadaka. Hakuna tabu kutoa sadaka, na hakuna mtu anaweza kupiga kelele wewe.